Hi everyone. So today tunaenda kufanya products review. Hizi products ni kutoka iHerb, ni products ambazo zitakusaidia wewe kuzuia uzee, anti-aging products. So ukitaka kufahamu hizi products ni products gani ambazo wewe zitakufanya usizeeke, uwe katoto kadogo. Yes. So endelea kutazama hii video hadi mwisho. Tutaenda ku unbox pamoja hizi product, lakini tutaenda pia kuzifanyia review hizi product moja baada ya nyingine, kwa sababu ziko kama ngapi? Kuna serum, kuna face cream, kuna body butter. So kaa hapo hapo usiondoke, hakikisha umesubscribe hii channel, una like hii video, unaacha comment, na mwisho kabisa unaweza pia kushare na watu ambao wanapenda masuala ya urembo lakini hawajui watumie bidhaa gani. Lakini hapa ni sehemu sahihi ambayo mimi nakuwa nakuletea bidhaa mbalimbali za urembo ambazo zinaweza kukusaidia wewe matatizo mbalimbali ya ngozi. So endelea kufuatilia ukurasa wangu na usisahau pia kunifollow Instagram kwa jina hili hili la Kibuti TV. So karibuni sana and I hope mtaenjoy hii video. Haya, so first thing first, let's unbox our iHerb box and find out about the products. So that's it. One, two, and there is our products. So product ya kwanza kabisa ambayo tunayo hapa ni hii hapa, serum. So hii hapa ni Advanced Clinicals Retinol Serum ambayo ni anti-wrinkle. Kama nilivyokuambia, leo nina product hizi ambazo nimeagiza iHerb, kama ulivyoona tume unbox. So product yetu ya kwanza ni hii hapa, Retinol Serum. Retinol serum special kwa ajili ya anti-wrinkles, kuzuia makunyanzi. Kwa hiyo hii product ni serum kwa ajili ya kuzuia makunyanzi au anti-wrinkle. Inasaidia sana sana kama tayari pia umeshapata makunyanzi yale ya uzee ama tunasema wrinkles, unaweza kutumia hii retinol serum kwa sababu inaondoa ule muonekano ule kama ambao umeshaanza ule muonekano wa makunyanzi, inasaidia kuondoa. Na hii ina mchanganyiko wa aloe vera na green tea. Pia kuna glycerin. Glycerin huwa inasaidia kuattract moisture, unyevu wa ngozi yako. Sawa. Alafu aloe vera kama tunavyojua huwa inasaidia sana ule wekundu wa kwenye ngozi au irritation. Unakuta umetokea alama nyekundu ama kuna yani ngozi inakuwa kidogo imekuwa irritated, alafu inakuwa ina wekundu. Kwa hiyo hii retinol serum inasaidia kuondoa huo wekundu pamoja na irritation yoyote ambayo wewe unakuwa umeipata. Na hii retinol ina concentrate zaidi kwenye wrinkles ambazo tayari unazo. Kwa usiogope kama tayari una wrinkles, unaweza pia kutumia retinol products, mojawapo ikawa hii retinol serum. Lakini kama hauna makunyanzi, kama una miaka kuanzia 25, 30 kuendelea, usikose retinol serum ambayo itakusaidia wewe kuzuia makunyanzi. Kama bado hujapata, jua kwamba katika miaka hii ya 25 kwenda juu makunyanzi yataanza kujitokeza, japokuwa wewe hutoweza kuona, lakini ni vizuri zaidi ukaanza mapema. Lakini pia kama umepata damage yoyote ya ngozi, kwa mfano hutumii sunscreen na umepata damage kutokana na jua kukuchoma sana, basi hii inasaidia kutibu hilo tatizo la sun damage. Hii inasaidia pia kufanya ngozi yako iwe soft na iweze kuwa fresh. Unaweza kutumia serum hii kila siku. Na inasaidia sana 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 kuondoa makunyanzi ambayo tayari yameshakomaa usoni na pia kuondoa sun damage kama nilivyokuambia tayari. Lakini ni serum ambayo ina absorb mapema sana usoni, na kwa sababu iko lightweight, texture yake ni lightweight, so ina absorb mapema sana kwenye ngozi. Upakaji wake unakuwa wa urahisi zaidi kulinganisha na serum zingine ambazo unazijua au umewahi kuzitumia. Lakini pia ni serum ambayo iko very gentle, ambayo inatoa Tuseme bidhaa ambazo ziko huku ndani ni nzuri, ambazo zinakufanya uwe smooth, ngozi yako iweze kuwa nyororo. Ni products zilizoko huku ni very smooth na calming, ambazo zina uwezo wa kuondoa ule chochote ambacho kimeharibu ngozi yako na kufanya ngozi yako iweze kuwa nzuri, iweze kuwa comfortable hata kama una sensitive skin. So it's good also kwa watu ambao mna sensitive skin, ambao mnaogopa kutumia product mbalimbali, lakini hii ni nzuri kwa sababu ina cover kwa wewe ambaye una sensitive skin. Usiogope kutumia hii retinol, ni nzuri kwa ajili ya ngozi yako. Na serum hii inakusaidia uwe na muonekano mzuri, yani uwe kwa mfano umeshaanza kuzeeka, basi hii inakurudisha kwenye kuonekana mdogo. Inamaanisha kwamba youthful skin tone. Ina maana tunajua umri unavyozidi kwenda, basi na ngozi yetu inazidi kupata makunyanzi, ngozi yetu inazidi kuzeeka. Sasa unapoanza kutumia hii retinol, basi itakurudisha ngozi yako kuwa ya udogo, kama ya mtoto, sijui tunaelewana. Yes, kwa ni serum nzuri sana ambayo hutaki kukosa. Wakati unatumia hii serum utahisi kama ngozi yako inakaza. Kama ngozi yako inakaza au unaweza ukatokea pia wekundu mara ya kwanza kabisa unapotumia hii retinol. Kwa hiyo utakapoona ngozi yako inakaza au imetoka na wekundu, basi usiogope, kwa sababu mara tunapoanza kutumia hii retinol utaona hizo saini, ni kawaida, inamaanisha kwamba inafanya kazi. So ukiona ngozi inakaza ama ukiona kuna wekundu umetokea, usiogope, jua kwamba hii retinol inafanya kazi yake. Hii retinol serum guys, inashauriwa kutumia usiku. Usije ukatumia retinol product yoyote mchana au asubuhi. Hakikisha kwenye night skincare routine yako ndio unatumia hii retinol. Imeshauriwa kutumia kila siku, kwa hiyo ni usiku tu. Kila jioni unaporudi kwenye shughuli zako unahitaji kufanya skincare yako night time, ndio unatumia hii retinol serum, kwa sababu hii ni overnight, ni perfect sana, ni overnight treatment, inafanya kazi usiku vizuri zaidi, na unapoamka asubuhi basi unakuta kama ulikuwa na makunyanzi yamekuwa soft, na ngozi yako inakuwa iko soft, inakuwa iko smooth vizuri, inakuwa nyororo na laini, kwa sababu usiku kucha inakuwa hii retinol serum imefanya kazi ukiwa umetulia, ukiwa umelala. Na pia yes, kama una sunspot, kama kuna ulipigwa na jua ukatoka zile sunspot, basi ukipaka hii unaweza kuona matokeo, zile sunspot zinaweza kuanza kuondoka taratibu. So jinsi ya kutumia hii retinol serum, hakikisha kwanza umeosha uso wako vizuri kabisa. Ukimaliza sasa ndio unakuja unatumia hii serum baada ya kukausha uso. Ukishakuwa umeshaosha, umekausha, then unakuja unatumia hii serum na unaipaka uso mzima. Lakini kama kuna areas ambazo unahisi haziko sawa, basi unaweza kufocus kama umepata sun damage, kama una any irritation, kama una uwekundu sehemu yoyote, basi hakikisha una focus pia hizo sehemu kupaka hii retinol serum yako. Na inashauriwa utumie kabla ya kulala, kama nilivyosema, ni unafanya usiku kwenye nighttime skincare routine yako. Alafu pia baada ya kupaka hii, ruhusu, ipe muda iweze kuingia kwenye ngozi. So umemaliza tu kupaka hii, unachukua tena product nyingine unapaka. No, ipe muda kwanza hii serum iweze kuingia kwenye ngozi, ikae vizuri. Ikishakaa vizuri, alafu ndo uendelee ili iweze kuabsorb. Ikisha absorb vizuri, imekaa vizuri, then ndo utaendelea na products zako nyingine ambazo unazitumia. Kama nilivyokuambia, ukihisi ngozi kukaza au wekundu, jua kwamba product hii basi inafanya kazi vizuri sana kwenye ngozi yako, so usiwe na wasiwasi wowote. Ila kama itatokea, kama utaona side effect, kama utaona mabadiliko ambayo huyaelewi kwenye ngozi, basi unaweza kuacha kutumia hii retinol na ukatafuta daktari wa ngozi akakuweza kukusaidia tatizo lako. So be aware of that. Na yes, hakikisha kawaida kwenye macho, epuka hii serum kuingia kwenye macho. Pia usiweke karibu na watoto. So hakikisha pia unaponunua product unasoma maelezo ambayo yameandikwa kwenye hii product. So nafikiri kuhusiana na hii tutakuwa tumemaliza.
Serum ambayo ni retinol serum, ni ya kupaka usoni ambayo inazuia makunyanzi. Usije ukatumia hii serum mwilini, ni serum ya usoni. Kama utaona hapa wamekuchorea picha. Tunaona hapa inaondoa wrinkles. Hizi ni area ambazo wrinkles huwa zinaonekana sana, kwa hiyo wamekuonyesha hapa ni ya usoni. Msije mkaanza kuniuliza tunatumia mwili mzima. No, ni usoni. Okay, sasa ngoja tuangalie hii serum yetu kwa ndani ina muonekano gani. Serum yetu kwa ndani ina muonekano huo. Yes. So pia ina maelezo yale yale ambayo yapo kwenye box. So unaweza ukaiona hii. Nafikiri nitafanya video nikiwa natumia hizi product, so usiwe na wasiwasi, weka tu hapa kwenye channel yangu. Sasa hii ambayo ni Retinol Rapid Wrinkle Rewind Cream, hii ina target sun damage. Kama umepata sun damage, hii cream ni nzuri sana, lakini pia expression lines, large pores and discoloration. Kama una lines inasaidia, kama una large pores, lakini pia kama una discoloration. Kama sura yako, uso wako una rangi nyingi nyingi, rangi mbili mbili, hauna rangi moja, hii cream inakusaidia basi kuondoa ile discoloration au zile rangi rangi nyingi ambazo ziko kwenye sura yako. So ni nzuri kufanya ngozi yako ya uso iweze kuwa na rangi moja, lakini pia ina firm, inakaza ngozi yako na kuifanya pia iwe soft. Ni fragrance free kwa msiopenda harufu. Okay, matokeo ya hii face cream ni very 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 powerful, very powerful, lakini hayotokuletea madhara kama kutokea wekundu, lakini yatasaidia kuondoa mwonekano wa makunyanzi pamoja na age spot. Kuna zile spot ambazo ngozi yako ikianza kuzeeka, ukianza kuzeeka unatokea zile spot. So hii face cream inaondoa kama tayari umeshapata, lakini kama hujapata basi inazuia, na kama tayari una wrinkles inasaidia kuondoa, yani kufanya sasa zianze kuondoka taratibu. Kama hujapata pia anza kutumia hii face cream ili usiweze kupata nini? Usiweze kupata makunyanzi. Umri ni ule ule kuanzia miaka 25 kupanda juu, hakikisha unaanza kutumia hizi products. Hii ni plant powered hydration, so ina moisture ya kutosha ambayo ni kutoka kwenye marula oil, shea butter, rose hip oil pamoja na turmeric. Kama tunavyojua hizi product ni nzuri, turmeric ni nzuri sana, shea butter ni nzuri sana. Matokeo yake ni soft na ngozi yako itaonekana young, itaonekana radiant and youthful. So inakufanya unarudi kwenye utoto, kama ni kwenye uzee unarudi kwenye usichana. Okay? Lakini pia iko infused na rose water na lavender. Yes, rose water ni nzuri sana, ni nzuri sana, lakini lavender, wow, lavender pia ni nzuri sana. So pia zipo humu kwenye hii product na ni dermatologist tested. So una chochote cha kuhofia wala cha kuogopa, kwa sababu hii product iko kwenye very highest quality na kila ingredient ambayo ipo huku imefanyaje, imekaguliwa na imekuwa certified na imekuwa tested na certified laboratory. So don't worry kabisa, kitu chochote ni very high quality product ambayo itakusaidia sana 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 matatizo yako ya ngozi ambayo uko nayo ambayo yanahusiana na uzee. Okay? Matumizi, jinsi ya kutumia ni usiku. Kama unavyotumia ile retinol serum, hakikisha na hii retinol cream unatumia usiku unapofanya night time skincare routine. Narudia tena, usitumie asubuhi wala mchana, unatumia usiku tu. Okay? Na unatumia baada ya kuosha uso. Ukishaosha uso wako na face wash, ukamaliza ukapaka ile retinol hii hapa, retinol serum. Baada ya retinol serum, basi utafata na hii cream. Product hii basi ni paraben free, alcohol free, phthalate free, synthetic fragrance free and it's allergy tested. So if you have any allergy, don't worry, it's tested. So yeah, hii ilikuwa ni face cream, hii ni serum. So sasa hivi tunaenda kwenye product yetu ya tatu. Najua hii wengi wanaifahamu, Retinol Advanced Clinical Retinol Advanced Firming Cream. Guys, this one is my favorite, okay? So hii ina renew, hii ni renew and anti-aging body cream. Jamani, Tulishasema uzee mwisho ni Chalinze. Kama wewe uko kuanzia Chalinze kwenda huko Dar, jua wewe sio mzee, wewe ni kijana. Na sasa tumerahisishiwa sana na watu wanaotutengenezea bidhaa kwamba kuna bidhaa za kukufanya wewe urudi kuwa mtoto, usizeeke, ngozi yako iwe nzuri. Kwa hiyo hakikisha unatumia hizo product maana umebahatika. So hii ni ya mwilini ambayo ni dermatologist tested and allergy as well. Ina green tea, ina aloe vera, ina chamomile. Okay? Hii ni for external use all. Sasa hii cream unatakiwa kufanya hii cream pia ni kuapply usiku tu. Pale unapomaliza kuoga usiku vizuri, umejikausha, unatumia lotion hii ambayo unaanza kuipaka. Actually hii unaweza kutumia hadi usoni kwa sababu imeandikwa hapa mount lotion into cleanse the face. So unaweza kutumia usoni, shingoni na mikononi, lakini kwa kuwa tayari una hii hapa cream ya usoni na una ile serum, basi unaweza kutumia tu hii cream usoni, alafu hii ukaanza kutumia kuanzia shingoni na mwili mzima. Lakini kama tayari kuna sehemu ambazo umeshaona kuna makunyanzi au kuna sehemu ambayo tayari ngozi haijakaa vizuri, so hakikisha unaipa attention zaidi hiyo sehemu kwa kumasaji na hii cream. So hii haina maelezo mengi kwa sababu ni same brand, ni tested, ni high quality na ni green tea, aloe vera na chamomile. Lakini pia hii ni firming cream, kwa hiyo kama ngozi yako imelegea, lotion hii inasaidia kukaza ngozi yako. Kama umetoka kujifungua, sana sana ukitoka kujifungua unakuta ngozi inalegea. So hakikisha haukosi hii retinol, lakini ambayo advanced firming cream itakusaidia sana kurudisha ngozi yako na kuikaza iweze kukaza vizuri baada ya kujifungua ngozi inalegea, lakini hii itakusaidia kukaza. Au kama umeshaanza kuzeeka na umechelewa kutumia products za kuzuia makunyanzi, basi anza kutumia hii, itakusaidia pia kukaza ngozi. Kuna aloe vera, kuna green tea, kuna chamomile. So hizi zote zitakusaidia kukaza ngozi yako na kuirudisha ngozi yako iweze kuwa kama kijana au kama mtoto. So hizi products zote tatu kutoka Advanced Clinicals ni product ambazo zitakusaidia wewe ubaki kuwa kijana, uwe mtoto, uwe katoto kila siku, kwa sababu ni product nzuri sana zenye kurudisha ngozi yako na kuzuia makunyanzi au kuondoa makunyanzi na saini zozote za uzee. So, natumaini utakuwa umeelewa vizuri kuhusiana na hizi product za kuzuia uzee ambazo nimefanya review hapa. Kama una swali lolote, kama una ushauri, maoni, naomba basi unitumie hapo chini kwenye kipengele cha comment, naomba uniandikie hapo chini. Kama umependa hii video kutokana na maelezo niliyotoa hapa, pia usiache kulike, usiache kushare na wengine waweze kujifunza. Lakini kama huja subscribe kwenye hii channel, hakikisha basi hauondoki hapa bila kusubscribe. Hapo chini tu pameandikwa subscribe, wewe bonyeza, fatisha alama ya kengele, usiwe unapitwa na video zangu hapa nzuri sana za urembo, fashion na lifestyle. Asanteni sana sana kwa kutazama video ya leo. Basi tukutane kwenye video ijayo, ambapo guys, katika video zinazokuja nitakuja kuonyesha jinsi ya kufanya nini, ya kufanya skincare routine kwa kutumia hizi product za kuzuia uzee zote tatu. So kaa karibu na chaneli yangu ili uweze kujifunza mengi kuhusiana na urembo. Kwaherini kwa sasa, tutakutana kwenye video ijayo. Bye bye.